Tumefungwa hii mfululizo mara ya nne, tunakuja hapa tunagongwa, alafu sisi washabiki wa Simba tunakuja hapa tunapigwa.
Tunakuja hapa
Nasikia bana, na sisi washabiki wa Simba ni washabiki wa mpira, na ndio maana ukikuta Simba inacheza hapa, sisi tunajaza uwanja kwa sababu sisi tunaipenda Simba yetu, na Simba sasa hivi iko vizuri. Nasikia bana, ila mimi niseme tu kwamba marefari lazima wawe vizuri, wao waangalie sana Simba na Yanga. Sisi tunajua hakuna mwanadamu refari akakosa mapenzi, lakini kwa sababu yuko kazini na anachukua posho, atende haki.
Mechi ya nne mfululizo mzee wangu mnafungwa. Kweli Simba inaweza kushindana na Yanga kwa staili hii?
Sisi tumeshawahi kufungwa sana na tunafika mahala tunakubali mechi tatu tumefungwa na tunakubali, lakini sasa sisi tukifungwa katika mazingira sio sahihi, sisi tunalalamika.
Sasa mimi nimefungwa mechi tatu. Sasa
Kwa nini tunafika mahala tunafungwa katika vitu ambavyo sio sahihi? Refari leo ameharibu, refari leo ameharibu mechi.
nimechukulia
Nikushukuru sana mzee wangu.
Asante sana.
Niambie mzuka.
Sasa mimi nimefungwa, naitwa John Yona, natoka Buza kanisani.
Wewe nani? Unataka hauna?
Nimefungwa michezo mitatu. Huyu hapa Kayoko kachukua goli kaondoka nalo.
Michezo mitatu vipi wakati tunajua umefungwa msimu uliopita mechi ya kwanza goli 5, mechi ya pili goli 2, kwenye ngao ukafungwa goli 1 na leo umefungwa tena goli 1 mechi 4.
Kayoko kaondoka na goli. Kayoko kaondoka. Sawa. Kayoko kaondoka na goli.
Goli gani kaondoka nalo?
Si kujaliona Rakibu. Penalti hujaziona?
Ndio imekuuma sana wewe.
Inaniuma. Kayoko na mshika kibendera wameondoka na magoli yetu. Usiniambie kama mimi Yanga amenifunga, kanifunga na uwezo gani? Amefunga nani?
Si ule Clatous Chama kapiga paulo.
Amefunga pale nani? Amefunga nani?
Max pia zingine.
Maxi Nzengeli ndio amefunga. Maxi Nzengeli, una hakika?
Kijiri ndo kakufunga.
Una hakika basa? Sisi tumejifunga yenyewe kijiri, lakini sio kaambia ati Yanga amenifunga.
Lakini goli wamepewa Yanga.
Wamepewa, lakini mwamuzi mimi kaniua basa.
Unasikia bro? Lile ni goli.
Mwamuzi mimi kaniua hapa.
Unasikia? Lile ni goli.
Yaani mimi mwamuzi mimi kaniua.
Paulo ya Chama unaizungumziaje?
Yule anajulikanika basa, kwenye polo anajulikana.
Mwamba. Unasikia?
Lakini ukiniambia nini? Mwamuzi mimi kaniua basa. Kayoko kaondoka na goli.
Kwa hiyo zile kauli za Chama mzee mnazifuta mashabiki wa Simba.
Amna shabiki wa Simba anasema nani mzee?
Leo mnafuta.
Chama ni mzee, lakini uwezo kusema ni mzee. Usiseme kama Simba Chama sio mzee.
Ana uwezo mkubwa.
Uwezo anaujua. Lakini ukiniambia hivi basa, Kayoko mimi ndo kaniua.
Mpira Kwa hiyo Chama ni fundi wa mpira, tunakubaliana siku ya leo.
Ya, kwani kuna unaweza Chama? Wewe unaweza kumkataa Chama? Wewe unaweza kumkataa Chama?
Mashabiki wa Simba mlikuwa mnamkataa Alikuwa anacheza na nani?
Hapana. Yanga ndio wanamkataa nani?
Na aliposajiliwa Yanga mlikuwa mnamkataa.
Hamna aliyomkataa.
Chama hajui Chama hajui.
Hayo mnakataa. Basa mimi naweza kusemaje?
Alikuwa anacheza na
Mpira hapa mimi nimecheza kila kitu. Nimewazidi Yanga kwa kila kitu. Nataka unitajie alofunga goli nani? Upande wa Yanga.
Yanga.
Nani?
Yanga goli imeenda kwa Yanga.
Alifunga nani sasa?
Maxi.
Maxi. Mimi nimejifunga mwenyewe basa. Mimi nimejifunga mwenyewe.
Ndio.
Na alioniondoa mimi, aliondoa mchezoni Kayoko.
Kakuondoaje mchezoni wewe?
Sky katela magoli basa.
Penalti anatoa faul.
Penalti zimetoka folo. Penalti nje ya box na Kiba anapewa pale. Kwa nini utoka nje? Kwa nini utoa nje mpira? Basa.